When I joined East African Portland, the first team that I was always asking questions walikuwa ni watu wa sales. Kwa nawauliza mambo ya sales iko aje? Wana complain, wanasema there is nothing to sell kwa sababu production labda ilikuwa chini ama labda kulikuwa na delays ya malori kukuja, so there is very little to sell. Nikamwambia hiyo ndio shida eh. Okay, nikamwambia hebu tusaidiane tu within 2 weeks, then mniambie kama hiyo shida bado itakuwepo. And to be very honest, we were able to then work on our production team, our quality team, and everybody else, and even our suppliers for the raw materials. And within that period, juzi this week nilipowauliza ni nini shida sasa iko, sasa wameanza kusema mambo ingine. Sasa ile walikuwa wanasema kwa sababu sasa stores zimejaa, sasa naanza kuwauliza what is happening, wakaanza kusema sasa unajua sasa simiti haiendi, vitu kama hizo, but they have never said kwamba hiyo simiti sio strong, hiyo simiti sio durable, hiyo simiti sio bright. That one hajasema. Nikamwambia, then where is the problem? Kaambia, wakaanza kuongea ongea, lakini hataki kuongea sana. Okay, nikamwambia okay fine, since nyinyi watu wa sales mna deal na customers on the ground, wacha tuende tukasikie where the problem is. So we appreciate, and you are lucky because it's the first team, the first group, the first region ambaye tumekuja kusikia first hand information right from the horse's mouth. Okay? Hao waliogopa kuongea mambo ya prices nini vitu kama hizo, lakini sasa tumesikia. Sasa tumekuja tukasikia kwamba hakuna mtu amesema kwamba tuko na shida hizi our key virtues, values, the strength, the durability and the brightness. Manake brightness ile, the reason why our cement is bright ni kwa sababu we use our own limestone from our own farms and all that. Therefore, we are able then to make bright cement ourselves. So because of that, the fact that we are using our own raw materials ambaye haijakuwa tampered by coral reefs na vitu kama hizo, we are able to then do that and then to provide a bright cement. Then because of the fact that ukiangalia simiti yetu ukiweka saizi nje hata kwa mwaka mzima tu uweke tu hapo na usiguze, utakuta tu ilikuwa vile ilikuwa, haitageuka kuwa mawe, haitafanya chochote. Hata saizi packaging ile ambayo imefanywa, unakuta kwamba hata even the packaging, although kuna shida shida kidogo ya vumbi vumbi, lakini hata ikinyeshewa bado tu simiti ni ile. So because of that we are saying that that strength and that durability of Portland cement ni lazima sasa tutafute namna ya kuuza, na tukasema there is no better place to start our marketing campaigns other than from Central Kenya and the Mount Kenya region. At the end of the day, it's only East African Portland Cement that benefits this economy directly. Why? Because it is only us who are owned by the government, and therefore other than the government just taking a share of the whatever we are selling, they actually get the dividends from us, and hiyo wanatumia hizo kuweza kupata the taxes that we are even paying everybody mpaka president. So it's only us who are actually contributing directly, and therefore ni vizuri tushikane wote tuweze kujenga nchi pamoja, tuweze kujenga taifa letu pamoja. Lakini tukijenga taifa letu pamoja, tunajenga taifa letu pamoja kwa kupitia Blue Triangle. Na ninafurahi sana manake hata nikienda nikiuliza, nikijaribu kuuliza even the mafundi, nikiuliza fundi which is the best cement kwa kunini, kwa kufanya plaster, hakuna mtu amewahi kuniambia another cement other than Blue Triangle, even when I was not here. And I'm very happy, and I believe you people, you have that aspect in mind.